Sasa mchanganuo wa fedha hizo ambazo zimetemeshwa kwa mafisadi ni kama ifuatavyo. Shilingi milioni 13,194,323 zimetokana na uchunguzi wa tuhuma za ubadhirifu katika chama cha kuweka na kukopa Geita SACCOS ambazo tayari wameshakabidhiwa, na shilingi milioni 16,630,000 zimetokana na uchunguzi katika ushirika wa wachimbaji wadogo wadogo wa Ikuzi wilayani Bukombe. Na kiasi cha shilingi milioni 1,527,000 ni fedha zilizookolewa kutokana na mishahara hewa katika sekta ya elimu ambazo tayari zimerejeshwa serikalini. Kiasi hicho cha shilingi milioni 5,500,000 ndizo hizi fedha ambazo ziko mbele yenu. Na leo hii kwa kuwa TAKUKURU tunaendelea kutetea wanyonge wanaodhulumiwa, leo hii mama huyu mstaafu aliyekuwa mwalimu na mkabidhi kiasi cha fedha ikiwa ni sehemu ya shilingi milioni 6,090,000 alizotakiwa kurejeshewa. Kwa hiyo mkopeshaji huyu bado kuna kiasi ambacho anaendelea kukabwa na atakirejesha, atatemeshwa tu. Kwa hiyo mama, naomba nikukabidhi leo hii.
Asante sana.
Mtuhumiwa alipopekuliwa, tulifanya upekuzi kwa huyo mtuhumiwa, alikutwa na kadi takriban 64 za benki, na kitendo hiki hakikubaliki kwa sababu kadi hii ni siri ya mtu, na kibaya zaidi huyu mtu amepewa na password ya hizi kadi.